Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021-2022, lakini pia na fainali za kombe la Azam Sports Federation Cup kutamatika, timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili zikiendelea kujipanga na msimu mpya wa 2022-2023. Katika taifa la Tanzania hadi sasa ni timu nne ambazo zitashiriki kimataifa. Timu ya kwanza ni Young African itakao kwenda kushiriki klabu bingwa, na timu ya pili ni Simba Sports Club itakao kwenda kushiriki klabu bingwa, na timu mbili zilizobakia Azam FC na Geita Gold zitashiriki kombe la shirikisho. Mara baada ya Coastal Union kushindwa kutoa ubingwa wa FA, basi moja kwa moja hata mchezo wa ufunguzi wa ligi watakutana watani wa jadi ambao ni Yanga ambaye ni bingwa ligi kuu na FA, lakini pia na aliye nafasi ya pili ligi kuu ambaye ni Simba. So Simba na Yanga zitakutana tarehe 13 ya mwezi wa 8 katika mchezo wa ufunguzi wa ligi, lakini pia ndo timu pekee zitakazoshiriki kombe la klabu bingwa, huku Azam na Geita zikishiriki kombe la shirikisho. Simba na Yanga zimeanza maandalizi ya kufanya usajili mapema kabisa zikijiandaa na michuano ya kimataifa ambayo nayo itaanza mapema, lakini pia kujiandaa na ligi mapema, ikiwemo kujiandaa na mchezo huo wa ngao ya jamii. Usisahau kwamba mchezo huu utachezwa na wachezaji ambao wengi ndo wale ambao watakuwa wamesajiliwa na wale waliokuwepo katika club. So kwa sasa timu zinaondosha wachezaji ambao mikataba yao inaisha na hawataki kuendelea nao, au wale ambao watavunjiwa mikataba, lakini pia wanaendelea kusajili wachezaji ambao wanaboresha vikosi vyao. Kwa taarifa ambazo nimezipata kuhusiana na masuala ya usajili, Yanga Sports Club wamefanikisha dili la usajili wa beki wa kati. Yanga wamefanikisha dili la usajili wa beki wa kati ambaye juzi hivi nilikuletea taarifa zake kuhusiana na mchezaji huyo ambaye kwa jina anafahamika kwa jina la Herve Ngomo Takougoum. Yes, ndio jina lake kidogo, jina ni gumu kidogo ila ndio jina lake. Ni mchezaji ambaye anacheza kama beki wa kati. Uraia wake ni uraia wa Cameroon na umri wake kama nilivyokutajia kwamba umri wa mchezaji huyu ni miaka 26. Na timu ambayo amemaliza nayo mikataba na hataki kuongeza mkataba inaitwa CotonSports FC Digalowa. Yes, ni mchezaji huyo ambaye ameitumikia timu hii kwa muda fulani hivi sasa anaona hana haja ya kuendelea na timu hiyo na ni beki wa kati, na Yanga walikuwa na shida ya kumpata beki wa kati mwenye uzoefu na michuano ya kimataifa, lakini pia mchezaji wa kimataifa, na sasa unaambia kwamba usajili wake umekamilika. Usajili wa beki huyu Herve Ngomo Takougoum, yes, ambaye ametoka Cameroon na ni raia wa Cameroon, lakini pia alikuwa akitumikia timu ya CotonSports de Garoua. Na beki huyo akawa ameulizwa kuhusiana na yeye kutua timu ya Tanzania inayofahamika kama Yanga. Amethibitisha jambo hilo na amesema muda wowote kila kitu kitajulikana. Yes, kuna masuala ambayo Yanga na mchezaji huyo wako wanayakamilisha, so kila kitu kitajulikana pale ambapo nadhani mambo mengine yakiwa yamekamilika, lakini amefungukia swala hilo kwamba tayari ashaanza mazungumzo, lakini huku taarifa nyingine zikidaiwa kwamba mchezaji huyu na Yanga washamalizana, so kilichobaki ni kuona mchezaji huyu anatambulishwa, lakini pia kuwahi kujiunga na wenzake katika kipindi hiki cha pre-season kabla ya mashindano ya kimataifa, lakini pia na ligi kuu kuanza. Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.